Mtazamaji wa KIKWETUKWETU, zaidi ni kwamba katika harakati za kupinga unyanyasaji wa kijinsia, basi ndivyo ambavyo leo hii kipindi hichi cha KIKWETUKWETU tumeona kwamba kuelekea zile siku za kupinga unyanyasaji wa kijinsia ambazo ni takriban 16 ya dunia inakuwa inaadhimisha kuanzia tarehe 25 Novemba mpaka tarehe 10 ya kawaida inakuwa iko hivyo Disemba tarehe 10. Na kawaida hapo kati kunakuwa kuna mambo mengi na tunaangalia kuna zile siku za haki za kibinadamu inakuwepo hapo kati, kuna siku ya watu ambao ya siku ya ukimwi duniani tarehe 1 Disemba, of course iko hivyo, lakini siku ya walemavu tarehe 3 Disemba. Lakini kwenye kuelekea huko sasa, kabla tujafanya chochote, KIKWETUKWETU tumeona kwamba ije katika kuelimisha zaidi, na tunaelimisha, tunazungumza na vijana wenye kujua, wenye ufahamu, upeo na wenye kupambanua baadhi ya mambo. Niko na Nasif ambaye utakuja kumuona muda mchache kutoka sasa, na zaidi ni kwamba yeye atakuja kutuelezea kile ambacho kilikuwa kimejiri katika masuala mazima ya kupinga unyanyasaji wa kijinsia. Kuna mengi ambayo unaweza kutanabai katika anga hili la Wadud, lakini miongoni mwa vitu ambavyo unaweza kuvitanabai ni kwamba kuna vitu vingi ambavyo tunaweza kukaa tukavijadili kama vijana, na zaidi ni kwamba katika kuangazia swala zima la kupinga unyanyasaji wa kijinsia. Mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Fresh. Okay, Nasif, ni wewe ni kijana na unaelewa ujana ni maji ya moto.
Now,
Kuna changamoto nyingi sana ambazo zinakuwepo.
bila shaka. Yeah.
Lakini tunapozungumza swala la kupinga vita dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia, kwa sababu kuna masuala ya unyanyasaji wa kijinsia, unakuwa unaelewa nini?
Actually unaposema kupinga unyanyasaji wa kijinsia tuna maana kwamba just ni kutokomeza ile issue kama inaenea kitaani, si unajua?
Yeah.
Yes, ni issue kama hizo. So tunafanya njia nyingi tofauti ili ule unyanyasaji usikuwepo.
Okay.
Simply like that.
Yeah. Na katika harakati zako binafsi ulishawahi kukutana na masuala ya unyanyasaji wa kijinsia?
Si serious unyanyasaji lakini tuseme labda si, yani sio serious kama ni unyanyasaji, sijai kuona hicho kitu. Yes.
Yaani kwa wewe mwenyewe kukutokea?
Kwa mimi bado pia bila shaka.
Hakija kutokea. Na kwa watu wako ambao wa karibu ulishawahi kuona watu ambao imetokea, iwe ndugu, jamaa, majirani ama marafiki?
Bila shaka hamna hicho kitu.
Hakuna kitu kama hicho.
Yes.
Lakini kwa kusikia katika vyombo vya habari ama kutazama kupitia TV, ndio vyombo vyenyewe vya habari hivyo, kwenye kutazama TV na vipindi mbalimbali, ulishasikia vitu kama hivi ya watu ambao wanafanyiwa matendo, kwa mfano kama vile wanawake kupigwa, kubakwa, wazee vikongwe vinabakwa.
Bila shaka. Ndio.
Sasa hivi kibao kimekuwa kinageuka pia mpaka kwa watoto.
Yes.
Ulishaviona ama kuvisikia pia?
Hivyo vitu nimeshasikia hata kwenye daladala hivi, tulikuwa tuna safari zetu hivi kuja kwa machuoni hivi, tunakutana na hivyo vitu kwenye daladala, tunasikia mtu amebakwa nini, issue kama hizo yani.
Okay.
Zipo nyingi sana tu, huyu mkewe kafanywa hivi, yule kafanywa vile. Yani in short hivyo vitu vipo. Yes.
Na wewe kama ni kijana na hii ni nafasi, unajua wanasema ujana maji ya moto Iko hivyo.
Of course.
Na kuna ile tabia vijana wengine wana tabia ile kwamba oh, si unajua yule pale demo, si demo wa fulani yule. Kama yule demo yule basi afu tumwandae, tumwandalie day out kama vipi twende.
Tutoke naye in short hivi.
Afu tukaende tukamuonyeshe.
Au sio?
Sasa ule pia unakuwa ni ubakaji, kwa sababu yeye yule alielewana na mtu mmoja, baadaye yule mtu akamtengenezea issue, mwisho wa siku kawa wote mnaenda kugonga, sio?
Aha. Ndio. Yeah.
Ushatokea wewe kufanya vitu kama hivyo?
Bado sijafanya na la.
Lakini kwa vijana ushawahi kusikia watu wengine wanafanya hivyo?
Yani in short kwamba
Demo mmoja mnakuwa mnatembea na wote, yani wanaume kama watatu wanne, mnagonga.
ni story tu nasikia tu hizo, lakini kwa washikaji zangu mimi napata story tu kwamba nimetoka na fulani na fulani na fulani, alafu mimi nakausha tu, si unajua.
Au wanakuwa wanazungumza hivyo washikaji.
Yani baadhi ya washikaji, kwa mfano tukaenda maskani hivi, si unajua? Yani ukitoka mtu free ile maskani hivi unasikia maneno ya vijana, bwana yule pale fresh, yani kama hizo, yani zipo hizo.
Shagonga yule. Shagonga sana yule.
Yes.
Sio mara moja, sio mara mbili.
Yeah, lakini ni issue za kimaskani tu. So
Kimaskani. Lakini sisi zinatokea kweli.
yeah, hizo zinatokea.
Si mambo ambayo kwenye jamii. Si ndio tunamoishi humu?
Ndio, bila shaka.
Kwa sababu tunakuwa tuzui sio?
Ndio.
Vitu ambavyo vimo kwenye jamii.
Yeah, of course. Aha.
Au vipi?
So unasikia hivi washikaji ile kwamba mwanangu mimi na fulani na fulani.
Yeah.
Sasa wengine wanajisifia, si unajua tena kwamba nina watatu sasa hivi ile kama issue hizo zipo.
Na kila mmoja na nani na wakati wake.
Nice, yeah.
Iko hivyo.
Ni maskani tu lakini so siwezi kusema kwamba ni reality.
Na okay, tuangalie sasa katika hili la kupinga haya maswala.
Yes.
Tunafanyaje? Kwa sababu Tanzania sasa hivi ni moja katika wimbi ambalo linatukabili ni hili, na hususan sasa hivi kibao kimegeuka kwa watoto.
Kwa watoto.
Zamani watu walikuwa wanafanya hawa wakina mama, hata vikongwe pia. Ukimwona nini anakuambia kikongwe mta bwana.
Au sio?
Ujana sasa kwa zamani hapa kati sikaziba, wacha tutoboe nyavu, mambo mengine yachukue nafasi yake.
Ndio.
Sasa hivi wanakuja kwa watoto wanawalawiti na kuwabaka.
Sawa sawa.
Binafsi unazungumzaje ndani ya moyo wako? Ikiwa kama wewe sasa tayari sasa hivi huna mtoto natumai, lakini utaoa na utakuwa baba.
Of course. Ndio. Sawa sawa, bila shaka.
Nataka uchukue nafasi hii uielimishe jamii kuhusiana na kadhia ya matendo haya ya udhalilishaji wa kijinsia.
Yes. Okay, bila shaka kwanza hilo swala mi nalichukia ni kwa 100%.
Okay.
Kwamba tukisema unyanyasaji ni kitu ambacho si kizuri yani. So mi napendekeza vitu kama vifuatavyo hivi. Kwanza, actually hivi vitu vinafanywa na watu wenye akili zao.
Alright.
So sasa sijui, in short, kwanza ni elimu tu kwamba kama hivi vyombo vya habari vyo vinafanya hizi action na kuonesha jamii kwamba inapata elimu ama mwamko.
Lakini Nasifu, elimu kila siku inakuwa inatolewa na vyombo vya habari, makongamano,
Yes, ndio.
wanaharakati sanjari na taasisi mbalimbali za humanitarianity, haki za kibinadamu, wanazungumza sana kwenye masuala mazima ya haya, lakini bado imekuwa kawaida kama ni desturi. Unafikiri tumekosea wapi?
Maybe tunaweza tukasema kwamba unaweza ukaongea afu implementation sasa kile ambacho unakiongea. For example, tunaweza kusema kwamba tumewasajihisha watu fulani ambao labda maybe hizo action hawana sa.
Okay.
So tunatakiwa tufike katika maeneo husika na tuwape elimu ile pale na madhara ya udhalilishaji.
Okay.
So baada ya hapo, njia moja kwamba ni elimu, lakini njia nyingine kwamba ningeshauri serikali ama vipi kwamba tukaandaa zile, na hizi zipo hizi,
Yeah. Makongamano ama nini?
yes, ukiachia makongamano kwamba sheria, yes, so tuweke sheria zile ambazo zitawabana wale ambao wananyanyasa election.
All right.
So ikiwa hivi, alafu baadaye sio sheria tu kwamba iwepo kitabuni, so iwe implemented, maanake ifanywe kazi na tuone result.
Yeah.
Mimi nahisi kwa hayo inaweza ikasaidia kidogo tu, ama kwa njia hii hapa inaweza ikasaidia, lakini baadaye tukajiona kwamba tuko fiti.
Okay. Oh, we kijana, na kama kijana ni una enjoy, na kama una enjoy ujana, unajua wanasema una enjoy.
Of course. Yeah.
Yaani ujana tu peke yake una enjoy. Kuna zile enjoyment, na kama sasa hivi wewe hapo udai hata shanuo.
Ndio. Of course.
Kila kitu kwako free. Wewe ni kusoma kuandaa maisha yako ya baadaye, ili wale ambao wewe sasa hivi wanakupatia hizo huduma, wewe baadaye unatakiwa uje kuwatumikia.
Aha. Bila shaka. Ndio.
Sasa nakwambia stari yako kubwa ni nini?
Mi actually napenda kucheza mpira tu.
Mpira tu. Baada ya mpira nini chingine?
Yes, so
Zungumza ukweli bwana, acha mambo yako bwana.
yani tukisema kitu ambacho mi napenda kabisa, burudani yangu ni mpira, lakini yes,
Nini? Katika mambo burudani yako mpira, sawa sawa. Okay. Ushacheza mpira, ushamaliza kucheza mpira, unafanya nini chingine baadaye?
baadaye ni kwamba pwani napenda kuogelea.
Okay, swimming sana.
Yes, issue kama hizo.
Issue kama hizi hapo.
Na muda mwingine ambao ni mchache kati ya wote ni kwamba nasikiliza tu muziki nikiwa na phone zangu hizi.
Listen to the radio. Kama sasa unasikia ngoma gani hapo?
Oh, sasa hivi sijaweka chochote, nimestop.
Amusikilize nyimbo ambazo za kuelimisha jamii.
No, bora tunasikiliza.
Mnasikiza nyimbo sana zile ambazo nani tatizo haya mambo ya utandawazi na nani.
Mi wanapenda hip hop.
Okay, michano sio?
Yes, kwa hiyo unaweza kuchana vile vile.
Unachana?
Yes.
Ile hebu nitupe michano miwili mitatu kidogo kama inawezekanika.
Okay, nitakuchania kama hivi kwa sababu hii action imetokea hii.
Yeah, okay, yeah.
Sema kwamba ashalala baba sita na kemea kwa lugha saba, shetani ashindwe kabisa, Mungu wangu nahitaji msaada.
Sio mbaya.
Inatosha.
Anaitwa Nasif, ndivyo ambavyo aliweza kutuelekeza katika mpango mzima wa michano na hususan tunapozungumza masuala ya KIKWETUKWETU kwenye engo hii ya kuelimisha jamii. Ya, tunachukua hivyo. Yaani wewe sio bolingo na ngai.
Hapana.
Ya bolingo, ya bolingo, ya bolingo, ya bolingo na ngai. Bra. Tunapozungumza nafasi ya mwanamke Hairia, unaizungumziaje kwa mfano?
Nafasi ya mwanamke ni kutekeleza mambo mbalimbali ya kijamii, kisiasa na kiutamaduni.
Okay.
Na hivi sasa kuna zile siku takriban 16 za kupinga vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia. Binafsi kama mwanamke, na matendo haya yanakuwa yanatokea kwenye jamii, na licha kwamba kutokea kwenye jamii, kwenye mambo mbalimbali yanakuwa wanawake inaweza kwa sababu unyanyasaji uko kwa namna nyingi.
Yes. Ndio.
Wewe unazungumziaje?
Kuhusu unyanyasaji, kwa sababu unyanyasaji unaweza ukawa labda wa kimatendo, wa kihisia au hata kifikra.
Yeah. Okay.
Mfano, labda niseme labda kwa mwanamke, kumwambia tu mwanamume labda unajifanya kama mwanamke au umeregea regea tu, kwa hiyo tayari pale ushamfanyia ukatili wa kijinsia.
Kama mwanamke anatamka neno hilo au mwanamume mwenziwe anamtamkia neno hilo.
Anatamka, anamwambia mwanamke, au hata kama mwanamke mwenzake, mwanamume mwenzake akimwambia vile, tayari kishamfanyia ukatili wa kijinsia. Lakini ukija kwenye upande wa wanawake, kwa kweli mimi ukatili wa kijinsia kwanza siupendi.
Kwa vipi?
Kwanza unaniumiza, hata kama mtu hajanifanyia mimi direct, akimfanyia mtu mwingine, kwa kweli like inaonyesha kwamba ananirudisha hata mimi nyuma, kwa sababu tupo katika hatua kwamba tunataka wanawake tufike mbele ili tuweze, isiwe kila siku like mwanamke mfano anataka kugombea uongozi katika nafasi yoyote, lakini unakuja unamwambia hawezi, au unamkuta mtu anakaa na labda mkewe anampiga kwa sababu tu yule mwanamke labda mkewe anataka afanye kitu fulani.
Yeah. Si ndo mapenzi?
Hamna mapenzi ya design hiyo ya kupigana.
So kuna watu wa area wanakuwa wanasabilia, umefahamu eh? Kwa sababu anaona bwana nikimkosa fulani hakuna kama yeye. Sasa na the way jinsi yule bwana labda ndo ana mahaba yale na mahaba yake mpaka akupige kidogo. Kuna watu wengine mnasemekana kwamba kuna baadhi ya makabila, sio wote, kwamba inasemekana kwamba mpaka watu wapigwe ndio wanajisikia kwamba mimi kweli napendwa na nathaminiwa.
Sasa
Sasa vitu kama hivi binafsi unavizungumziaje pia?
Mapenzi ya kupigwa mie siyataki. Sasa huyo anaosema labda ndo mapenzi kama hajapiga, nishai kuisikia, labda siwezi nikasema labda kwa sababu wao labda ni mila na tamaduni zao inafanya wafanye hivyo, lakini mimi ambaye mila zetu haziruhusu mwanamke kupigwa, ukaona nipiga alafu kanambia mapenzi nikafanywa ngoma, kwa kweli hata sipendi hata kidogo, na naweza taka kushtaki.
Lakini ushawahi kusikia hiyo? Ehe. Okay. Yeah. Ukafanywa ngoma. Kwa hiyo unahitaji ufanyiwe nini kwa mfano?
Mie nifanywe nini? Mie nifanywe vile vitu vya muhimu, huduma nzuri, lakini pia kupewa nafasi.
Kama okay.
Mfano mimi namwambia mume wangu nataka kufanya kazi, tanaambia unaenda kujiuza huko, maana yake nini? Wakati mimi nimesoma nimemaliza, wazee wangu wanatarajia huyu mtu akimaliza afanye kazi aje kutusaidia sisi, lakini wewe unaichukulia kwa upande mwingine kwamba akienda kule anaenda kufunika kwa kitu ambacho si kizuri kwa dunia sasa hivi, si kizuri, kwa sababu wanawake wanapewa nafasi tuzitumie, sio zikae tu labda wanaume wote wachukue nafasi zile.
Yeah.
Hapana, sasa hivi tunaenda kwenye asilimia za 50-50.
Licha ya 50-50, lakini wenyewe wanawake mnajikuta kwamba unaweza kwamba akakuta mwenzako akamwambia bibi yangu mimi wewe una bahati una kwa sababu mwenzako ndo nishaolewa na nani kashaolewa, ya khairia mwaka ngapi hujaolewa? Na mpaka sasa hivi ndo unakaa na madigrii ma master ya kazi gani? Nenda kapikie. Sasa kutoka huku mbona una fight mambo yako ya kazi. Kazi hujapata, mwisho wa siku na wewe unaweza kuingia ile digrii yako nenda kuipikia. Sasa hao wanazungumziaje? Kuna watu wangapi wana degree, wana masters, wanazipikia tu nyumbani, lakini mwisho wa siku hata ile kufight kazi pia hawatoki kwenda kuzitafuta. Kwa sababu imagine kuna wangapi ambao wanatoka kwa ajili ya kwenda kuzitafuta kazi, lakini kazi kuipata pia kazi kama jina lake.
Yeah.
Yeah, kuiacha kazi lakini kuitafuta pia ni kazi.
Ni kazi. Yeah.
Okay, ili unalizungumza vipi?
Labda kwa upande wangu mie, kwa sababu kumaliza degree au tuseme labda mtu kamaliza kusoma akanategemea mimi lazima nipate kazi serikalini, sio lazima.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu serikali haijasema watu wote wanaomaliza kusoma au elimu za juu tutawapa kazi.
Okay. Yeah.
Kuna mambo mengi ya kufanya.
Kama alright.
Kuna ujasiriamali, kuna mambo ya kilimo, kuna vitu vingi sana kabisa yani.
Jipanga vizuri. Vikoba ukichukua area urejeshe.
Nirejeshe, lakini wana mtu anachukua kikoba harejeshe, akifatwa kwake anaanza kusema. Lakini huko hatupo huko, tumezungumzia kuhusu kusoma, au mtu mwingine anakuja kwambia wewe na madigiri yako unayapikia tu, umekaa nayo kwenu. Mimi nasema labda jitihada.
Okay.
Umesoma wewe mpaka umemaliza kusoma, kweli hamna kitu ambacho ukakaa ukafikiria zaidi kuliko kwenda kuajiriwa. Kuna ardhi, tuna ardhi kubwa tu sisi Tanzania, tufanye kilimo.
Kwa maana utakumpeleka mwenzio kwenye kilimo. Wewe Khairia, mtoto kama wewe umezaliwa mjini, umekulia mjini. Kilimo unakiona tu na kukisikia kwenye mabuku na kutizama kwenye TV.
Leo wewe uende ukaanze kulima kweli, naelekea kuna watu wanaogopa, hey, watanicheka, wataniona hivyo, naenda nalima mimi nikalime, naanzia wapi? Hii inakuwaje?
Sasa hapo kuto kujitambua. Mimi nimemaliza kusoma, nataka nifanye kazi.
Ala.
Kuna vitu vingi vya kufanya, nimesema mwanzo. Kwa hiyo ukisema usubiri ajira sehemu fulani utadima sana tu, lakini kama mimi kijana ambaye nimesoma na ninaelewa na ninajitambua, nataka nini katika nchi yangu au nataka maendeleo yangu mimi mwenyewe binafsi, jamii pamoja na taifa kwa ujumla, lazima kwanza nianze kujiajiri ama nifikirie kitu chengine cha ziada ambacho kitaweza kuniingizia mimi kipato kuliko nikakaa nyumbani kama namtegemea baba na mama. Na kufanya kilimo sio lazima ushike jembe ukalime.
Okay.
Unaweza tu labda ukasomea, labda mimi nitakuwa mtaalamu wa mambo ya kilimo.
Yeah.
Hujafanya hivyo, unaweza hata ukajifungulia mwenyewe, labda ukawa unauza bidhaa za kilimo. Sio lazima direct mimi nikashike jembe nikalime. Na pia sio mbaya, tayari pale wewe ushajiongeza. Jamani, kama sisi vijana tusichague kazi.
All right.
Tukisema tuanze kuchagua kazi, tutakosa kazi. Ni bora tu tuamue tufanye kazi, maisha yaende mbele. Tunaongeza pato la taifa, tunaondoa mzigo kwa taifa.
Mtazamaji wa Kikwetu Kwetu, ni kwamba tuko na Khairia ambaye yeye ni mwanamke anayejitambua, in fact anazungumza nafasi ya mwanamke, na zaidi tunazungumzia zile siku 16 za unyanyasaji ama kupinga unyanyasaji wa kijinsia. Tuko kwenye Kikwetu Kwetu, mambo ambayo unaweza kuyaona ni mubashara kabisa, na anasema kwamba kumbe kidogo kidogo yanaingia kichwani, jama zito iligogo la elimu duniani.
Yeah.
Tungefanya zogo tusingeujua undani.
Kweli kabisa.
Laitani kama tunatakiwa tu vibughudhi vya nje tuvipate vya ndani. Nataka kujua kuhusiana, kwa sababu zamani kulikuwa kuna zile violence against women, kwa maana mlikuwa mnafanyiwa unyanyasaji, mnapigwa, mnafanyiwa nini, mnakandamizwa, mnabakwa wanawake, lakini sawa. Lakini sasa hivi mambo yanakuwa yanabadilika, yanakuja kwa watoto. Binafsi unazungumza vipi kwa nafasi yako Khairia?
Kwa watoto pia inaumiza kwa sababu labda yule anayofanya sijui niseme ni mnyama, hata mnyama pia hawezi kufanya hichi kitendo.
Ushashuhudia kesi hizi za watoto wanalawitiwa, watoto wanabakwa, watoto wanafanya nini? Ushakushuhudia ama ushakusikia mtaani kuwaona watu ambao wanafanyia matendo kama haya?
Niwe mkweli, sijai kushuhudia kwa macho yangu, lakini kusikia kupitia vyombo vya habari nimesikia sana.
Ila okay.
Labda unakuta mtoto wa miaka 2 jamani anabakwa, kwa kweli inaumiza. Lakini mi niseme tu hawa wanaofanya vitendo hivi, serikali wachukulie hatua kubwa. Sio wa kuwatizama tu kamweka ndani leo kesho kamtoa, hapana. Yule afanyiwe, apewe adhabu, kama ana faini pia atoe, kwa sababu ukishakumtia yeye adabu na mwingine hawezi kurudia tena. Lakini tukisema tunawaacha tu hivi hivi, kwa sababu hichi kitendo kitaendelea, kwa sababu hatafanyiwa kwangu tu, na mwingine na mwingine na zaidi watakuwa wanaongezeka.
Unatamani kama kile kiungo chake ambacho kile kitendea kazi kile kikatwe, kiasiwe, yani kwa maana kisifanye kazi kabisa, kiasiwe kile unataka sheria iwe hivyo, kiasiwe, ama unataka afanyiwe kitu gani? Yani ile adhabu iwe, yani kwa sababu tunapotoa adhabu iwe kali sana. Yani unataka kiasiwe ama kifanywe nini?
Nikisema kitolewe kabisa tutakuwa tunamuonea.
Inakuwa kwenye masuala ya human rights, ndio? Haki za binadamu.
Lakini kabisa
Sasa unataka kifanye si kinavunjwa tu, kinavunjwa kile
nguvu ziondeshwe tu basi.
ndio hicho kinavunjwa hicho.
Basi ndio hivyo.
Kwa hiyo kinakuwa kinabakia tu kinacheza cheza.
Kinabakia tu, tutakuwa hawezi tena kufanya kitu.
Sawa. Ni mtazamo huo wa Khairia ambaye yeye ni mwanamke mwenye kujitambua, in fact iko hivyo, na tutakuja kuyazungumza mengi kuhusiana na swala zima la siku 16 za kupinga unyanyasaji wa kijinsia. Kikwetu Kwetu kuelimisha zaidi. Ambavyo ilivyo na zaidi zaidi katika swala zima la kuangazia masuala ya kupinga unyanyasaji wa kijinsia, kuna mambo mengi sana. Leo Kikwetu Kwetu zaidi ni tuko kwenye masuala mazima ya kuelimisha, msimu wa kuelimisha. Na ujuavyo ni kwamba dunia sasa hivi ni kama kijiji according to masuala ya globalization na vitu kama hivi hapo. Kuna mengi ambayo yanakuwa kidogo watu tunaenda kinyume na maadili katika taifa letu, lakini zaidi zaidi ni kwamba leo tumeona kwamba tuangazie ndugu zetu wasomi, ingawa kuna timu mbalimbali, kuna timu ambao wengine wanasema timu Vilaza, timu Kudamshi na wengine kama hivyo, lakini hawa ni wasomi ambao wanapatikana katika maeneo haya. Zaidi nitakuja kuambia baadaye wapi ambako wanakopatikana na stories zilianzia hapa kwa brother. Mambo vipi?
Safi tu.
Okay. Tunapoizungumza Zile siku 16 za kupinga unyanyasaji wa kijinsia. Tunapozungumza unyanyasaji wa kijinsia unafahamu nini?
Unyanyasaji wa kijinsia tunavyozungumza kiuhalisia ulivyo au kijamii ni ile hali tu ya kumnyima mmoja fursa yake katika kijinsia, ikiwezekana akiwa mwanamke au ni mwanamume.
Yeah. Yeah. Okay.
Na tofauti na maana wanavyoelewa wingi tu, unyanyasaji wa kijinsia ni kumnyima mwanamke tu haki zake, isipokuwa hata mwanamume naye pia anafanyiwa unyanyasaji wa kijinsia.
Wewe unanyimwa, unafanya unyanyasaji wa kijinsia vipi? Alafu wewe unanyimwa haki zako vipi? Una haki gani ambayo una haki gani ambayo unahitaji wewe?
Aha. Haki gani unahitaji? Haki moja ni hiyo hapo kwanza kutajwa tu moja kwa moja.
Umri huo.
Ya!
Una haki gani mfano?
Haki ya kijinsia. Nazo haki nyingi tu za kijinsia, kwa mfano kama maybe kupewa uhuru upo.
Okay.
Kama ni mwanamume na mimi nahitaji uhuru wangu, alafu kaa haki ya kijinsia vile vile hata wanaume na sisi hatuna siku wanaume duniani.
Okay.
Ni haki moja ya kijinsia hii.
Uhuru gani unaotaka wewe?
Uhuru. Uhuru hapo. Kwa mfano tuna siku ya kijinsia duniani.
Elimu umepewa. Kazi unafanya. Mambo mengi ambayo yani kiufupi uko huru.
Ndio.
Wanawake jamani nyinyi si mnakandamizwa eh?
Tunakandamizwa sana.
Wanawake si mnakandamizwa nyinyi?
Sana tu.
Na vitu vingi ambavyo ni tofauti na wanaume, au sivyo?
Sasa
Sasa hebu imagine anasema kwamba wao wanataka haki zao pia na wao wapewe. Haki gani kwa mfano?
Haki nimezungumza, kuna siku wanawake duniani, kwa hiyo hakuna siku wanaume duniani.
Hamna siku ya wanaume. Kwa hiyo unahitaji na siku ya wanaume pia iwepo.
Iwepo siku wanaume duniani.
Siku ya
Wanaume na sisi tunao yetu sisi ambayo yanatukumba mbele ya wanawake.
Father's Day.
Yes.
Okay? Na katika hili swala zima la unyanyasaji wa kijinsia katika hizi siku 16 kuna mambo mengi ambayo yanakuwa yanafanyika.
Ndio.
Nafikiri masuala ya udhalilishaji kwa sasa Zanzibar yamechukua nafasi pia.
Ndio.
Na binafsi unaizungumziaje?
Swala la unyanyasaji. Swala la unyanyasaji, jambo la zaidi hili jambo lipo katika jamii na jambo hili haliwezi kuondoka kirahisi rahisi.
Kama vipi sasa?
Jambo hili la unyanyasaji kwenye jamii kama kawaida haliwezi, kwa sababu kwanza lipo katika ngazi ya familia, ngazi mpaka ngazi ya wilaya mpaka ngazi ya taifa kama swala la unyanyasaji. Isipokuwa tu ukizungumza labda ni njia gani tunaweza tukaliondosha jambo hili, tutumie tu ule msemo wa wazee tu kwamba ganga ganga waganga basi humpa nafuu mgonjwa, ila hili jambo bado haliondoki.
Ganga ganga ya waganga humpa nafuu, au uongo wa mganga nafuu ya mgonjwa?
Ya mganga humpa nafuu mgonjwa. Ganga ganga ya mganga, uongo sio kabisa, sababu ukizungumza uongo ni kitu kingine hicho. Ganga ganga leo kwamba serikali imezungumza hivi kwenye mawio, imezungumza watu 7 bakwa, leo wazee wamekaa na watoto wao wamewapa elimu hivi na hivi, basi kwa upande fulani inaweza ikasaidia, ila si kuondosha tatizo.
Ali, ushawahi kutokea kwamba kuna siku ulimnyanyasa mwanamke?
Mwanamke
Ulimnyanyasa. Naomba uzungumze vile ambavyo ilivyo. Zungumza, hakuna kushtakiana. Yaani vile ambavyo ilitokea labda ulifanya alafu baadaye ukajikuta ndani ya nafsi yako, kwa nini mimi nilimfanyia vile yule?
kumnyanyasa mwanamke kweli, tukizungumzia kijamii, hata kiuchumi na kisiasa pia mwanamke anaweza ikatokea hali ya kumnyanyasa. Kwa mfano tu, kuna siku tulikaa katika haya mazingira tu ya chuoni, tupo kwa kuna uchaguzi tu mdogo wa chuoni.
Okay. Yeah. Okay.
Kwa bahati katika zile nafasi zilizokuwepo kuna nafasi ya uwenyekiti na kumbuka katika jumuiya. Eti nafasi hii kweli akichukue mwanamke aliyekuwa mimi mwanamume nimo. Ule alikuwa sikuhitaji ile nafasi?
Yaani unajejea. Yaani wewe unajejea eti nafasi hii achukue mwanamke wakati mimi mwanaume nipo.
Kabisa. Wakati mimi mwanamume nipo, wa kazi gani?
Wakati sasa hivi mpaka dunia ina marais wa wanawake, kuna mawaziri wakuu wanawake, kuna makamu na wengine ambao wamechukua nafasi pia na wanafanya vizuri katika nafasi zao.
Ndiyo, sasa baada ya kuelewa kwamba huu nimefanya unyanyasaji wa kijinsia iliniuma, lakini ndo dunia tumepewa kama wanaume, lazima tuwepo juu tu tunapojipa imani zetu mbele ya mwanamke. Mimi siwezi kuwepo chini mbele ya mwanamke siku zote zile kabisa. Mimi nitaendeleza hicho kitu.
Kwamba vipi?
Sitaki kuwepo chini mimi mwanamke. Japo hichi kitu kwamba kitakuwa ni unyanyasaji wa kijinsia.
Yaani
Sio, mimi napigania haki zangu.
eh?
Sio unyanyasaji. Mimi nipo, halafu ana fursa na mwanamke, kweli nikampishe mwanamke?
Kwa nini mimi nipate au usipate? Kwa sababu wewe huna uwezo, ndio maana mimi nikapata.
Yaani vipi?
Yaani mimi nimepata kwa sababu yeye hana uwezo wa kuongoza, ndio maana mimi nikachaguliwa.
Ndio ukajikuta wewe?
Kuna vigezo vizuri vya kuchaguliwa, ndio maana nikapata mie.
Alafu elimu haina jinsia, wa kike na wa kiume wote,
Ndio.
Kwa hiyo kwenye swala la elimu,
hamna kijinsia, wa kike na wa kiume wote pamoja, wote sawa.
Wote sawa.
okay.
Kuna siku ya wanawake duniani, lakini kuna siku ya kina baba duniani.
Yeah.
Si ipo? Ndio.
Father's Day na wewe unakuwa unaisherekea.
Ndio, ipo siku. Naisherehekea kwa sababu na mie pia nina haki, kwa sababu babangu pia mwanamume.
Ndio, unamlinda, unamjali, unamthamini.
Namlinda, nampenda, namjali sana.
You are daddy. Jamani, hii ndio KIKWETUKWETU zaidi na zaidi ni kwamba leo tunazungumza na wasomi, tunaangalia jenda, masuala ya kupinga unyanyasaji wa kijinsia. Na hivyo ndivyo ambavyo ilivyo. Mshikaji wangu ambaye unamuona hapa pembeni, Jamaa kutoka Komorian. Sina uhakika lakini habari iko hivyo. Habari ya huko.
Safi.
Hebu nisalimie Kikomori. Kingazija.
Kingazija wana aina mbili za kusalimiana.
Yeah. Kuna aina gani?
Kuna aina moja wakisalimiana kama unamkia mzee, unaweza kusema kwezi kwa kumsalimia mzee.
Unasema kwezi, kwezi.
Kama kwezi. Aha.
Yaani kwezi tu peke yake mzee unaambia kwezi.
Aha, kama huku unaposema shikamoo kama kwezi.
Ala, kwezi.
Alafu anajibu navoni.
Okay.
Ndo kwa kusalimia navoni navoni.
Yeye anajibu nini? Navoni.
Aha.
Okay. Wazee wangu wote ambao nawatazama sasa hivi ambao mupo kwezi, afu utajibu navoni.
Navoni.
Ya, yani wewe ambaye nakutazama sasa hivi kwezi, ukiwa unapika unafanya nini wewe kwezi. Okay, twende kwenye nani? Hivi Komori ni pale kukoje? Yani mandhari yake na nini, mazingira na hali halisi ya kiutu, humanitarianity, mnafanyaje fanyaje, mnaishije?
Kwanza tukiangalia kijiografia tuko mazingira sawa sawa na huku Unguja.
Yeah. Hivi hivi tunafanana fanana
Hivi hivi mazingira tunafanana fanana, kwanza kisura, kwanza kimazingira ya mavazi kidogo yanatofautiana.
mavazi kama vipi sasa?
Kama hizi kanga za huku wanavo nini wanazozivaa huku na kule tofauti kidogo.
Kule mnavaa kubwa ama ndogo?
Zinakuwa kubwa kule.
Okay.
Alafu sijui yale anasema mashungi yale kidogo yanakuwa tofauti na kule.
Mambo Komoro.
Lakini at least in short tunakaribia na kunini kuvaa na kuendelea na namna ya utamaduni wa huku.
Maeva. Maeva. Nikisema maeva unajua?
Hapo ndo shani nini kidogo.
Au maeva t?
Hapo ndo shanichanganya kidogo.
Nimekuchanganya eh? Okay. Nataka kujua kwamba Komoro wanafanya masuala ya ubakaji, watu wanabakwa, watoto wanalawitiwa, watoto yani kulawitiwa najua eh? Watoto wanafanyiwa vitendo vile ambavyo vya udhalilishaji, wanadhalilishwa.
Tukiangalia hizo zamani zilipita kidogo, lakini sasa hivi zilikuwa zisha nini. Ukiangalia kwenye upande huyo wa gender discrimination kwa lugha ya Kizungu inavyosemekana.
Okay.
Tukiangalia upande wa nini wa kazi, kwamba wanawake wakiwa level moja ya masomo na wale wanaume hawapewi zile nafasi za kuwa kwamba salary zao za kila mwezi zinakuwa equal.
Okay.
Ukichukua mtu ambaye kafanya master mfano ya art, wa kike na wa kiume, ukiwaika sawa sawa, wanachukuliwa salary zao zinakuwa tofauti, kwa sababu kwanza yule mwanamke anaonekana kwamba akiwa nyumbani sio kila kitu ndo yeye mwenyewe anatakiwa
Yeah. Yeah. Akifanya.
akifanye, ndo watu wanampa advantage sana kuhusu wale wanaume. Na mimi kwa upande huo naona kwamba kuna udhalilishaji kidogo unafanyika, kwa sababu wote wamesoma wamefika level moja ya masomo, alafu kwa nini ikaja kwamba hawa wa mmoja apewe advantage nyingine ya salary na huyu ya kwake asifike kile kiwango cha nini alichokisomea.
Okay. Yeah, okay. Nasikia kule kwenu kuna tabia kwamba mwanamke ndo anakuja kumuoa mwanamume. Ndivyo? Ama inakuwaje?
Kule inavyokuwa
Au ndio mila desturi ama ni kumdhalilisha tu mwanamke, kumfanya awe dhalili?
sio kumfanya awe dhalili, kwa sababu ukiangalia kila nchi ina mila zao na desturi zao.
Nini sasa? Okay.
Kwamba kuna sehemu ukienda, tuchukue mfano, tusiende mbali, mfano hapa Unguja, mwanaume akienda kuoa, yeye ndo anamchukua mwanamke anaenda kwake, ndo anamlipia kila kitu.
Okay. Namlipia kila kitu, mahari nini, na mimi natengeza nyumba, hata kama nimekodi kodi nalipa mie. Yaani mwanamke anakuwa anakaa tu, mwanamke kazi yake moja. Umeelewa eh? Kazi yake ndio ile ile.
Najua ndo ile ile inabakia vile vile.
Yaani wewe hata kukosha vyombo utakiwe wewe yule akoshe. Yeye anakusaidia wewe ujue.
Tukiangalia upande wa kule na huku, tunachukulia kwanza kidogo, tunarudia kidogo nyuma kwamba huku walitawaliwa na Waarabu kama kule tulivyokuwa tumetawaliwa na Waarabu, walipita kule pia.
Ah, kule Waarabu walipita lugha al-arabia. Kwa hiyo Kiarabu kinapanda hapo.
Si sana lakini kipo kidogo.
Ah, manta hofu. Laisan kias.
Lakini shoya shoya.
La tamushar. Shuaya shuaya. Sawa eh? Lete vitu.
Tukiangalia upande wa kule, kule watu walivyoweka utamaduni wa kule kwamba mwanaume akienda kuoa Baada ya kutoa mahari, kuna na kitu chengine anatoa zile dhahabu.
Ah, dhahabu unapeleka.
Anamfanya kama cheni ile, kama tuseme mfano kama anamzawadia tu mke wake, anamfanyia cheni zile pete zile.
Sasa hiyo dhahabu unampa mwanamke huyo nani? Yaani unamuoa mwanamke vipi katika nani gani?
Ukishamuoa
Yaani unakuta kabisa mambo yenyewe kama ambavyo ulivyoyakuta ama ndo wenyewe wamejuana.
mi
Yaani hivyo. Siku hizi unajua tunazungumza wenyewe washatambuana. Eh? Au ndo unakuta tu vile vile nani? Kitu na boksi yake.
kwa tangu nimezaliwe nimeanza kuona hivyo, sijajua kwamba ilivyoanza ikaanza, lakini sijaulizia kiuhalisia
Imeanza hiyo. Kwa sababu kuna kitu inawezekana kwamba unaweza unaenda kuoa. Lakini yule unaenda kumuoa lakini nani? Eh?
ki nani.
Labda spare aisha na
Kiufupi wameoana zamani, wanakwenda kudhihirisha tu pale ndoa.
kuelewa.
Wameoana zamani sana, wanakwenda kudhihirisha tu ndoa yao.
Nani?
Kitu kama iko hapo.
Iko hivyo. Sasa ndio maana kwa sababu hiyo mahari kutoa pesa, swala la kutoa pesa ukaongeza na dhahabu.
Sasa ndio.
Sio vitu vya kipolepole ujue.
Maana hicho kitu umekipa thamani zaidi hicho.
Eh?
Hicho kitu kama kwetu sisi labda kifanyike kama hivyo, pengine inawezekana kwamba ikawa baada ya ile jambo sasa unakwenda kutoa zawadi tena. Zawadi kwa yule uliyomuoa, labda
Sisi kwetu bwana hapa kwetu bwana, katika kitu kimoja ambacho yani tumepiga hatua kwa mujibu wa mila za hapa bwana. Na kuhadisia wewe sasa. Maana wewe ulikuwa unataka kunihadisia ya kwenu, mimi nakuhadisia ya kwetu. Mtu bwana hapa bwana Ali umeenda kuoa kwa nani? Au vipi? Nyumba ile pale. Kwa hiyo nyumba ile pale ambayo umeenda kuoa tumekuta kitu na boksi. Mtoto kaitika. Basi sisi ada yetu anatakiwa tumpe tunza yake yule. Kama wazazi wake, mimi kama mzazi wake huyu bwana Ali. Na tunamkirimu kwa sababu tunampa wale wazazi wake na wafarijike kwamba kuona kwamba yule mtoto kajitunza.
wamejitahidi katika ulezi.
Umefahamu? Ndio anapewa kama vile na mtoto anaweza akapewa dhahabu, akapewa nini, lakini mengine kupewa ni hidaya tu. Unaona? Sasa kwa kule ndo sijajua Komorian mnatoa dhahabu kwa kila na kitu na boksi ama inakuwaje?
Kinatolewa dhahabu mtu yote ambaye anaenda kuoa, japo si sehemu zote, kwa sababu kule zinatofautiana. Kuna visiwa kwanza tujue kwamba kule ni visiwa vinne ndo zimepanga hiyo Komoro.
Oh, visiwa vinne.
Kuna
Katika hivyo visiwa vinne unaishi kisiwa kipi?
Anjuani.
Anjwani. Ah.
Kuna na kisiwa hapo kimoja ndo ukienda kuoa kuna mambo mengi yanafanyika, kwa sababu bado sijaoa, lakini
Hatari. Wewe ushaoa lakini. Wewe unajipanga na dhahabu hapo na mapesa.
natarajia hivyo
Au unataka kuchukua Zanzibar?
natarajia nikimaliza hapa ndo nitachukua maamuzi sahihi.
Ah, unachukua Zanzibar, unachukua uko wapi? Sema vizuri.
Kwa ufupi, kwa upande wangu mimi nachukua huku.
Zungu nini? Unachukua Zanzibar eh? Ah! Karibu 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 karibu. Anasema tandika mgeni akae karibu. Huyu jamaa anachukua Zanzibar. Alafu mambo mengine nitakuja kuambia nini ambacho kinachofuata. Nini ambacho kimekufanya kwamba umeappreciate Zanzibar na huku ukizingatia bado tunazungumza ule unyanyasaji wa kijinsia, ingawa tumegusia topic hiyo, lakini masuala ya unyanyasaji wa kijinsia ndio bado mada yetu iko pale pale. Nataka kitu gani ambacho kufanya umfate mwanamke wa Kizanzibari? Nini kimekuvuta wewe?
Kwanza Wazanzibari ni wakarimu sana, ndio katika vitu ambazo zimenisababisha na kunivutia sana huku.
Ehe. Okay.
Alafu wana msimamo wa dini mzuri katika tukiangalia huku kwenye visiwa huku ambazo ni za East Africa, huku pia kuna msimamo mzuri wa dini, ndio katika vitu ambazo zimenivutia.
Oh. Ala. Umependa. Da, asante. Jamaa amezungumza vingi na zaidi ni kwamba akigusia katika swala zima watu na msimamo, mambo ya kidini, sio ile khairati na nini, ingawa na masuala mengine pia bado yangalipo, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atajalia haya madogo madogo ambayo yanaanza kuirise sasa hivi kwa ajili ya kutuweza kutudistort, na mengine mengine yatarudi chini, kwa sababu Muumba ni mmoja na yeye ndio mwenye uwezo wa kuweza kuyasafisha haya, isipokuwa kwa jitihada wahjada tunatakiwa tuyafanye sisi binadamu, si ndio? Kwa pamoja tunaweza sana. Tunazungumza katika swala zima la kupinga unyanyasaji wa kijinsia, violence against women na children, pia kuwafanyia vitendo vya ukatili. Kule Komoro swala la watoto kubakwa likoje tofauti na hapa kwetu?
Hilo swali kwa sababu sasa hivi ishafika muda mrefu tangu nije hapa Zanzibar.
Uondoke. Okay.
Kwa sasa hivi sijajua kwamba zishabadilika kiasi fulani.
Kwa sababu kwa uhakika vitu kama hivyo kule zilikuwa si sana kusikia kwamba zimetokezea.
Okay.
Pengine zinaweza zikatokezea sehemu za maporini porini huko, mtu anaenda kulima ikatokea.
Lakini sio kama vile majumbani watoto kwa wanabakwa bakwa na nini, haitokei.
Sio kwamba majumbani, pengine ikatokezea kuna watu fulani wakajitolea tu tuingie maporini huko, tukikuta yoyote akiwa analima huko ana nini, tumfanyie wanavyojisikia wenyewe kumfanyia, alafu wanamtupilia mbali huko, wanamwacha.
Okay. Yeah. Iko hivyo. Na zaidi ni kwamba katika hilo ni la kupiga haya masuala ya unyanyasaji wa kijinsia, habari zake nzito, na tukianza kuzizungumza tuwezi kuzimaliza leo wala kesho, kwa sababu unaweza kama unasoma gazeti lazima uanze kusoma vichwa vya habari vile vinavyokuvutia vutia na vile ambavyo unaviona kwamba hivi viko vizuri, viko karibu na vinaona hisi kwamba hivi vina impact katika jamii. Kwa hivyo
Bila mama kuna mtoto sikatae, tena bila mtoto hakuna rais wa baadaye.
kidogo kidogo itaweza kufika mahala, nafikiri mwafaka utawezekana ukafika vizuri. Wacha tuangalie.
Bila mama kuna mtoto sikatae, tena bila mtoto hakuna dokta wa baadaye. Upendo kwa mama, heshima kwa mama, maana shina la mtoto nyumbani ni mama. Upendo kwa mama, heshima kwa mama, maana shina la mtoto nyumbani ni mama. Mama na mtoto leo na kesho, tuwajenge. Mama na mtoto leo na kesho, tuwapende. Mama na mtoto leo na kesho, tuwapende. Mama na mtoto leo na kesho. Furaha ya watoto ni baraka kwa wazazi. Futa machozi ya watoto, zuia unyanyasaji. Akili ya mwana mama hujikaza kisabuni, ye ni mwenye huruma mama, miezi 9 ya tumboni. Wape elimu ni mtaji, vipaji mitaani ili visipotee. Mama nguzo muhimu, wadimu ni mradi, mthamini na usimchezee. Bila yeye amani ya nyumba ni ndogo mama, bila yeye watoto waishi zogo mama. Mama na mtoto leo na kesho, tuwajenge. Mama na mtoto leo na kesho, tuwapende. Mama na mtoto leo na kesho, tuwapende. Mama na mtoto leo na kesho. Tuzuie unyanyasaji kati ya mama na mtoto. Sisi Upendo Group twaweza. Wewe je? Anza leo, anza leo, anza leo, anza leo. Tuwapende mama na mtoto leo na kesho, tuwajenge. Mama na mtoto leo na kesho, tuwapende. Mama na mtoto leo na kesho, tuwapende. Mama na mtoto leo na kesho. Bila mama hakuna mtoto, na bila mtoto hakuna mama. Mimi Ostara Juma naungana na Upendo Group kutetea haki za kina mama na watoto.
Sema kwamba kuvunjika kwa uhunzi sio mwisho wa koleo. Story imemalizikia hapo ambapo unaweza kupaona, lakini zaidi na zaidi ni kwamba kama unaweza kuona kama design ya Poiles hivi, yani watu wanaishi ambao Yeah, wale ambao kwamba. Lakini ni hivyo ambavyo umeweza kuona tulivyokuwa tunaangazia katika swala zima la kupinga unyanyasaji wa kijinsia, na hivi ni vitu ambavyo kwenye jamii yetu ya Kitanzania nia na madhumuni ni kwamba kukomesha na kutokomeza kabisa haya matendo yasiweze kutokea sana, na wale ambao hawajui basi wapate kujua, kwa yule ambaye hana elimu apate kupata japo ile dondoo mbili tatu ABC, mwisho wa siku aweze kufanikiwa kwa kile ambacho anaweza kufanya. Tunahitaji Tanzania safi ya viwanda yenye wajasiriamali wazuri wenye upeo mkubwa wa kuweza kufikiri mengi na mengineo, sio akili ambayo iko distorted mind according to kufanyiwa fanyiwa tu vitotototo, yani ile kudistrakiwa, kufanyiwa ule ukiritimba kama ambavyo alivyofanyiwa mama yake. Utaweza kukuta mama mtu katelekezwa, sio kwa sababu maisha yake yalikuwa magumu. Mengine tutakuja kuzungumza kwa wiki nyingine, lakini kwa sasa story imemalizikia hapa. Mimi naitwa Malik Shahrani. Habari iko hivyo. Mpiga picha sio? Au cameraman? Babake na Nabil.